Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja. Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: وأنواع العبادة التي أمر الله بها مثل الإسلام والإيمان والإحسان. قال العلامة الفوزان حفظه الله: والشيخ رحمه الله أورد أمثلة للعبادة من باب التمثيل لا من باب الحصر. Katika hii sehemu الإمام Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ametaja mifano ya ibada, na hii ingia katika mlango kupigia mifano, wala hakukusudia kutaja ibada zote ambazo ameziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kutufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali amepiga mifano. Bimaana ibada hazikufungwa katika mifano hii, zipo nyingine ambazo hakuzitaja. Liannaha aktharu mimma dhakarahu, sababu ibada nyingi zaidi ya hii idadi aliyotaja hapa. Wala yumkinu isti'abuha fi risalatin mukhtasara, lakin dhakara amthilatan. Sema katika risala kama hii fupi huwezi kutaja ibada zote, amezitaja tu kama mifano. ولشيخ الإسلام رسالة مستقلة اسمها العبودية، تبحث في العبادة وأنواع العبادة. شيخ الإسلام أنا كتاب شيئته العبودية. العبودية ولله الحمد والمنة كتاب كمفنيوا خدمة na ulama wa ahli sunna. Sheikh Al-Fawzan ana sharhi yake katika mujallad mdogo hivi mzuri sana, na pia hii risala ameisherehesha Sheikh Raslan hafidhahullah, pia sharhi yake mukhtasar mzuri. Kadhalika katika audio Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah pia ameisherehesha hii risala, sharhi yake pia masmua nzuri sana, na wengineo katika ulama wameifanyia taaliq. Hii risala inayoitwa Al-Ubudiyya ya Sheikh al-Islam yazungumzia kuhusu ibada na aina za ibada, wa bayani al-inhirafat allati hasalat min as-sufiyyati wa ghayrihim fi al-ibada. Na ndani ya hiki kitabu Al-Ubudiyya cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ametaja upotofu katika jambo la ibada uliotokea kwa masufi na wengineo katika makundi ya upotofu. Nafikiri ndio utajua siri ya masufi kumchukia Sheikh al-Islam, sababu Kiingereza wamesema amewa expose, wamekuwa exposed na Sheikh al-Islam. Alikuwa amejificha hivi, akawatoa mbele za watu, watu wakawafahamu ule upotofu waliokuwa nao, na wakabeba chuki mbaya sana. Usawa walikuwa kubali ile haki na kubadilika, Si kumbebea chuki kwa haki aliyozungumza. قال وهي رسالة قيمة يحتاج طالب العلم أن يقرأها. شيخ الفوزان أوصية طالب علم أصومه رسالة نائب ولله الحمد والمنة ni makatib. Na ukisikia maneno kama haya mwanachuoni kama talib ilm, andika hii risala, nenda kaitafute, nunua, soma, uiweke kwenye maktaba yako. قوله رحمه الله مثل الإسلام والإيمان والإحسان، هذه الأنواع الثلاثة أعظم أنواع العبادة. Asema hizi aina tatu za ibada ndiyo ibada tukufu kabisa katika aina za ibada. Al-Islam, Uislamu, wal-iman na iman, wal-ihsan na daraja ya ihsan. وسيأتي شرحها في كلام الشيخ رحمه الله في الأصل الثاني. Itakuja huko mbele sharhi yake atakapotaja hadith ya Jibril. وذكرها هنا لأنها من أنواع العبادة. Na hapa ametaja kwa sababu ni katika aina za ibada. Falislamu biarkanihi alkhamsa, الشهادتان وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام، هذه كلها عبادات مالية وبدنية. Uislamu kwa nguzo zake tano, shahada mbili, kusimamisha swala, kutoa zaka, kufunga mwezi wa Ramadhani, kuhiji katika nyumba ya Allah tukufu. Nguzo zote hizi ni ibada, imma ibada za kimali au za kiwiliwili. Wakadhalika al-imanu bi arkanihi sita, kadhalika iman kwa nguzo zake zote sita. Wa huwa min a'mali al-qulub, katika amal za nyoyo. An tu'mina billahi wa malaikatihi, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil qadari khairihi wa sharrihi. Hadha ibadatun qalbiyya, iman ni ibada ya moyo, sababu vyote ni kuitakidi ndani ya moyo wa mwanadamu. Kadhalika al-ihsan wa huwa ruknun wahid, kadhalika ihsan ambao ni nguzo moja. Wa huwa an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba yuko mbele yako wamuona. Ile hudhur alqalb, moyo uwe pale katika ibada kana kwamba uko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni daraja ya juu sana, ni daraja ya juu sana katika ibada. Ikiwa huwezi daraja hiyo, basi uhisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala unapofanya ibada yeye akuona unapoifanya ibada kama ile. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hadha a'la anwa' al-ibada, hii ndio aina ya juu kabisa ya ibada. لأن الإحسان هو أعلى أنواع العبادة. إحسان iko juu kabisa, ndio daraja ya juu kabisa ya ibada. وهذه تسمى مراتب الدين، hizi مراتب الدين لأن مجموعها هو الدين. Sababu ukiziangalia zote hizi ndio dini ya Uislamu, hizi nguzo tatu. لأن جبريل لما سأل النبي صلى الله عليه وسلم بحضرة أصحابه وأجابه النبي صلى الله عليه وسلم عن الإسلام والإيمان والإحسان قال هذا جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم، فسمى هذه الثلاثة الدين. Jibril alipokuja kwa Mtume sallam akamuuliza kuhusu Uislamu, kuhusu iman, kuhusu ihsan. Alipoondoka Mtume sallam akamwambia huyu alikuwa ni Jibril. Masahaba walimsikia pale, alikuja katika sura ya mtu, lakini hawakujua kuwa ni Jibril. Alipoondoka ndio Mtume sallam akamwambia huyu ni Jibril, amekuja kuwafundisheni nyinyi jambo la dini yenu. Kwa hivyo akaita haya mambo matatu kwa nini? Ndiyo dini. Na ukiangalia utakuta dini yazunguka katika hizi ibada tatu: Uislamu, iman na ihsan. Qala rahimahullah, wa minhu ad-du'a والخوف والرجاء والتوكل والرغبة والرهبة والخشوع والإنابة والاستعانة والاستعاذة والذبح والنذر وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها كلها لله تعالى. قوله ومنه الدعاء، أي ومن أنواع العبادة الدعاء. Katika aina za ibada ni ibada ya dua, ibada ya dua. Badaa bihi li'annahu a'zamu anwa'i al-ibada. Ameanza nayo hapa sababu ni katika aina tukufu kabisa za ibada. Wadu'a ala qismain, na dua imegawanyika vigawanyo viwili, dua ibada wa dua mas'ala. Ili muhimu sana lieleweke. Kuna dua ya ibada na kuna dua ya mas'ala. Ni ipi dua ibada na ni ipi dua mas'ala? يقول العلامة الفوزان: دعاء العبادة هو الثناء على الله سبحانه وتعالى. دعاء ya ibada ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, bali ibada zote anazozifanya Muislamu zaingia katika dua al-ibada. Kwa nini? Wanaovyoni waeleza kuwa Muislamu anapofanya ibada, tuseme yuwaswali, afunga, atoa zaka, aenda hija, pamoja na kuwa ndani yake pengine hamuna kuomba dua fulani. Kwa mfano mtu yaswali, atekeleza ile ibada, lakini lisanul hal ni kama asema kuwa mimi naswali ya Rabbi ili unipe pepo na uniepushe na moto. Kwa hii nini? Ni dua. Lakini dua imekuja katika sura ya nini? Ya vitendo vya ibada. Kwa kila ibada unaoifanya wewe ni kana kwamba wamuomba Allah akuingize peponi na akuepushe na moto, awe radhi na wewe, akutie katika pepo yake, akuepushe na adhabu. Kwa hivyo kila ibada yaingia katika dua, ni dua al-ibada. Na miongoni mwake huwa thanau ala Allah, kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi awwal al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hadha kulluhu du'a ibada. Hii sehemu ya kwanza suratul Fatiha yote ni dua ya ibada, sababu hapo wamsifu nani? Allah subhanahu wa ta'ala, hujamuomba bado, lakini hii yaitwa dua. Lakini dua gani? Ya ibada. Ukisema ihdina sirata almustaqim mpaka mwisho wa sura, ila akhir sura, hadha dua mas'ala. Kwa hivyo dua mas'ala ni ile dua yenyewe unaoomba sasa kwa ulimi wako, ya Allah nipe kadha wa kadha wa kadha. Hii yaitwa dua almas'ala. Umeelewa tofauti? Qala wa dua almas'ala huwa talabu shay'in min Allah azza wa jalla. Dua almas'ala ni kule kuomba kwenyewe sasa kwa matamshi, ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ka talabi alhidayah, ukamuomba Allah hidayah, wa talab arrizqi, ukamuomba Allah rizq, wa talab alilmi min Allah, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku ilmu, wa talab at-tawfiq, na umuombe Allah akupe tawfiq katika mambo yako, akuwafikishe. Hizi zote ni katika dua almas'ala. Kwa kiufupi, yani kwa lugha sahali, ili ujue tofauti ya dua al-ibada na dua al-mas'ala, ni kuwa dua al-ibada sio kuwa katika ile ibada unaoifanya watamka ile dua, waweza kuwa ni vitendo wavifanya, lakini ni kana kwamba wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo vyako akuingize katika pepo yake na akuepushe na adhabu. Dua al-mas'ala ni kule kuomba kwenyewe sasa, wasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, rabbana kadha allahumma kadha, ukaomba, ile inaitwa dua al-mas'ala. Zote hizi mbili ni dua. قال والدليل قوله تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Sasa hizi ibada alizozitaja mfano wake al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala, atataja ibada moja baada ya nyingine kwa dalili ya Qur'an au Sunna.
Na hii ndio njia wanayoitumia wanawavyuoni wa sunna katika kuwaelekeza watu, kuwa kila jambo wanalolizungumza walizungumza kwa hujja, hawalizungumzi kwa matashi yao. Si kuwa mtu yufikiria tu, kwa mfano afikirie ibada fulani kisha kwambia hii ni ibada, ukimwambia dalili, wajua asli ya hili jambo laenda kule laenda huku, akupe falsafa hapo mpaka usikie kisunzi kisha useme ndio, kwa kisunzi tu, si kuwa umeelewa. Hakuna chochote ambacho atakupa uthibitisho kuwa ni ibada wala nini, akudanganye huku na huku na huku, mwisho ukubali. Wallahi mimi nimeshangaa sana. Mfano nitautoa. Jana mmeona clip ya Al-Habib Al-Jufri Al-Baghid Al-Jufri azungumza kuhusu kuwapa pongezi makafiri juu ya sikukuu ya Krismasi. Asema katika asri hii tunaoishi, hukumu mwanzo asema sasa hivi kutaanza kelele, anasema aita kelele yani, oh haifai haifai. Sikilizeni niambie, sasa hivi hukumu ya kuwapa pongezi makafiri kwa Idi ya Krismasi ni mustahab. Eleweni, ni mustahab, yapendekezwa, yani kama ni sunna vile, umeelewa? Kisha akasema na sisi hatuwalaumu wanawavyuoni wetu waliosema ni haramu katika asri zile za nyuma, kwa sababu wakati ule ilikuwa ni sawa kusema vile, lakini fatwa yabadilika kwa kubadilika wakati. Yaweza kuwa kitu ni haram kikabadilika kikawa nini? Mustahab. Mimi hii fiqhi sijaiona kwa mzuka yoyote ulimwenguni. Wacha kuzungumza ulama, hata mtu akiwa mjinga hawezi kutoa fiqhi. Sikilizeni Waislamu, msifanyiwe talbis, kwa sababu huwezi kuchafua dini yetu tukakuangalia eti kwa sababu wewe ni Al-Jufri. Hadha dhal al-mubtadi' ataka kutufanya sisi mazuka. Hivi wewe husomi katika Qur'an kuwa kitu kikiwa haramu wakati gani huwa mubah? Hivi yawezekana haramu kwa mustahab? Hii mimi naisikia mara ya kwanza kwa Al-Jufri, na kama hili halithibitishi kwa huyu bwana ni mpotofu, sijui kuna lipi wataliona hao. Famadha ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kitu cha haramu, mwisho sema faman itturra ghayra baghin wala 'adin fala ithma alayhi. Kwa hivyo haramu huwa mubah katika hali ya nini? Al-ittirar, katika hali ambayo hakuna njia. Kwa mfano, una njaa kiasi cha kuwa usipokula utakufa, hakuna isipokuwa nyama ya nguruwe iko pale. Sheria ya kwambia nini? Kula, lakini kula kiasi ambacho kitakubakisha wewe hai, sivyo? Wapi katika Qur'ani au Sunna? Wacheni, yani tuseme Qur'an na Sunna, labda tutampa mzigo mkubwa. Mwana wa chuoni yupi ulimwenguni kutoka tumizo Mtume Muhammad sallam atufikishie huu ujumbe mpaka leo amesema kuwa haramu yabadilika ya mustahab? Hebu fikiria wewe, kutoka kwenye haramu si mubah, mustahab. Wallahi sijasikia. Sasa huu mfano mzuri huu, hao jamaa ukizungumza mambo yao utapandwa na pressure. Yani wajua kuna mtu hata mwalimu darasani, kuna mtu aweza kuwa sijui ni ule uzuka wa kutaka. Wajua kuna mtu yani wamfundisha moja waongeze moja ni mbili, unshika baba, nashika. Haniambie mwanangu, moja ongeze moja ngapi? 11 mwalimu. Sasa huu utamsaidia vipi? Billah alaikum, كيف تساعد هذا? Sasa mfano kama huu, dalili yako ni ipi bwana? Hakuna dalili, lakini wako wafuasi wengi watachukua ile kauli waseme imekuwa mustahab sasa. كيف الحرام يصير مستحب؟ Ya ikhwani saiduni, labda mimi sielewi haram mpaka iwe mustahab.
Ma dalil ala dhalika? La shay. Huu ni mfano tulikuwa nawapa, tuendelee hapa mbele. والدليل قوله تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Misikiti ni ya nani? Ni ya Allah. Msiombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala yoyote yule. Ahadan nakira fi siyaqi an-nahi tufidu al-umum. Kainan man kan, awe atakavyokuwa, asiombwe pasi na Allah, awe ni malaika, awe ni mtume katika mitume wa Allah, awe ni wali katika mawali wa Allah, awe atakavyokuwa, haifai kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. المساجد تطلق ويراد بها أماكن السجود والبقاع التي يصلى فيها. Msikiti, kitajo msikiti yakusudiwa zile sehemu, hutajwa ikakusudiwa sehemu watu wanapomsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanaposwali, wanapofanya ibada. وهي أحب البقاع إلى الله عز وجل, na katika sehemu zinazopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni misikiti. Ndio sehemu zinazopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قد جاء الترغيب في بنائها وإعدادها, na yamekuja mahimizo ya kisheria kujenga misikiti na kuiandaa misikiti. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam asema, man bana masjidan lillahi kamifhasi qatatin, anayejenga msikiti kwa ajili ya Allah lillah, hata ikiwa ni kama mfano wa kiota cha ndege kile kidogo hivi, na hii ni mubalagha katika kutaja ule udogo, bi maana usidharau, au asghara, au ikawa ndogo zaidi hapo, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba peponi. Nyumba peponi. Hata ukawa ule msikiti ni mdogo kiasi gani, amejiwekea nyumba katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni fadhila kubwa sana imetajwa katika kutuhimiza kujenga misikiti. Yaqulu Allah, inma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir, hakika ni wenye kuiamirisha misikiti ya Allah wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho. Walmuradu bil imarati, kuamirisha hapa maana yake, maksudi yake al-imaratu al-hissiyya wal ma'nawiyya, ni imara kwa maana zake mbili, hisia kuliko kujenga ile misikiti, na maanawia kwa kuhuisha misikiti kwa kufanya nini? Ibada ndani yake. Imaratuha bitini wama tahtaju ilayhi hatta ta'wi almusallin, kuimarisha kwa kujenga kwa simiti, mchanga, mawe, ili wale wenye kuswali waingie ndani wafanye ibada. Watudhilluhum min alhar, kiwe kivuli kwa ajili ya joto, wawe waswali pale ndani. Watukinnuhum min albard, yuzuie na baridi. Wa imaratuha bilibadati bisalati wa tilawati alqurani wa dhikri llahi azza wa jalla. Kadhalika pia ingia kuimarisha misikiti kwa kufanya ibada ndani yake, ibada ya swala, kusoma Qur'ani, kumtaja Allah, kusomeshana ilmu. Hii pia ni kuimarisha misikiti. Na hakuna watu leo wanaoimarisha misikiti ya Allah kama ahli sunna, kujenga na kuimarisha kwa kufanya ibada ndani yake. So misikiti ya ahli sunna utaikuta kuwa ndani yake kuna durusa ilmiya, kuna tulab ilmu wasoma Qur'an, kuna tulab ilmu wafanya murajaa, wengine wasomeshana halaqat ilmiya, na wengine pia waimarisha. Lakini kuna upungufu katika kuimarisha al-imarat al-ma'nawiyya, yani ibada ya swala tukufu, wakishamaliza alhamdulillah, basi watu washika njia zao. Na huu ni upungufu kwa kweli. Yatakikana misikiti ihuishwe kwa kufanywa ibada aina mbalimbali ndani yake. Watutlaqu almasajid ويراد بها أعضاء السجود السبعة, Na wakati mwingine utajwa masajid ikakusudiwa viungo vya kusujudu saba. Wa hiya aljabhatu wal anf. Sehemu ya kwanza ni bapa pamoja na pua. Na hapa nataka kutanabaisha jambo. Mara nyingi utakuta baadhi ya wenye kuswali, aswali mtu hagusishi pua yake na ardhi. Aswali bapa lake likigusa basi ile pua haigusi ardhi. Katika hadith thabit an Nabii sallam kuwa pua isipogusa ardhi huyu mtu bado haijihesabika fanya nini, amesujudu. Kwa hivyo swala, na hii ni tambihi muhimu sana, swala ya yule mwenye kuswali akasujudu bila ya kugusisha, labda awe pua yake imekatika, lakini asipogusisha pua yake kwenye ardhi swala yake ni batila. Waweza kusujudu, asujudu na bapa, pua haigusishi kwenye ardhi mpaka amaliza sujudu yanuka, huni kama hakusujudu. Si mafahamu? Sasa hili neno lichukue, zunguka ukiswali misikitini, mtu akiswali sunna tu muangalie hivi uone kama utasadikisha maneno kuwa watu wengi hawajui kuwa pua ni katika sehemu ya kusujudu. Wengi sana hawagusishi pua zao na ardhi wakati wanaposujudu, ikawa mtu swala yake aswali tu yumo. Aingie katika hadith, inna ar-rajula la yusalli 60 sana la tuqbalu minhu wala sala. Mtume sana sema mtu aweza kuswali miaka 60 haikubaliwi kwake hata swala moja. Mifano kama hii, la'allahu yutimmu ruku'a wala yutimmu sujuda. Hivi hivyo alivyosema Mtume sana, huenda akawa atimiza rukuu yake hatimizi sujudu, atimiza sujudu hatimizi rukuu. Na hii ni hatari. Waliyadani warukbatani wa ruusul qadamaini, na mikono miwili, kwa maana viganja vyako viwili vigusa chini, hizo ni mbili. Warukbatani, na magoti yako mawili, hizo zishakuwa ngapi? Tano. Wa ruusul qadamaini, na vichwa vya nyayo zako huku chini zigusisha kwenye ardhi, hizo ni sehemu saba. Liannaha tasjudu lillah, sababu viungo vyote vimsujudia Allah. Wal ayatu tashtamilu al-ma'nayayn, na hii aya ingia maana zote mbili. Wa anna al-masajida lillah ay al-biqa'u allati yusalla fiha wa a'dha'u as-sujudi lillahi azza wa jalla. Zile sehemu za kuswalia na hivi viungo vya kusujudu vyote ni kwa ajili ya nani? Allah azza wa jalla peke yake. وقوله فلا تدعوا مع الله أحدا أي لا تجعلوا هذه المساجد وهذه البقاع محلا للشرك ودعوة غير الله. Msifanye hii misikiti na hizi sehemu au zile sehemu katika miili yenu za kusujudia kuwa ni sehemu za kufanya nini? Shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii misikiti hii haombwi ndani yake asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bali yajibu an tutahhara almasajid min ash-shirk, bali ni wajib misikiti isafishwe na kutahirishwa kutokamana nini? Na shirk. Na hili muhimu zaidi kuliko kusafisha misikiti ule usafi ambao sisi tuutaka peke yake, usafi wa hisi, kuona msikiti hauna uchafu, mashaallah msikiti msafi, lakini ndani yake muna shirk. Itakuwa ule usafi hauna faida ikiwa ndani yake kuna shirk ambao ni uchafu mbaya zaidi kuliko ule unaofikiria wewe. Fala yakunu fiha quburun, misikiti isiwe ndani yake muna makaburi, kusiwekwe makaburi ndani ya msikiti, sababu huko ni kuichafua misikiti. Si kuichafua kuwa najisi lile kaburi, kuichafua kwa sababu ya shirki itakayofanyika ndani ya ile misikiti. Wala yakunu fiha du'aun li ghairi Allah, ndani ya misikiti hakuombwi asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, aombwe Allah peke yake. Wala yakunu fiha bid'un wa muhdathatun wa halaqatun sufiyyatun mubtada'a, na ndani yake misikiti hakui na bid'a na uzushi katika dini, kukawekwa halakat za kisufi za kibid'a. Maneno Sheikh Al-Fauzan.
Kuna kitu taka ujaribu. Ukiwa talib ilmu, mjua mtu sufi, mwambie kwa mfano umepelekwa kwa kufar Quraish leo, ukaambiwa hebu waelekeze walinganie wale katika tauhid. Sio fahamu? Swali iftiradhi, utafanya vipi? Ushawahi kufikiria hiyo? Mshia masufi kuburi, mwambie kwa mfano wewe umeletwa kina Abu Jahal, kina Abu Lahab, nani, ukaambiwa sasa wewe walinganie wale katika tauhid, utaanza vipi? Akisema mimi nitawaambia nyinyi ni washirikina. Akisema hivyo, kwa nini utawaambia washirikina? Kwa sababu mwawaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika haya masanamu. Wajua kafiri Quraysh atakujibu nini? Haulai shufa'auna inda Allah. Sisi tuomba hawa tuombea shafaa mbele ya nani? Mbele ya Allah. So sisi tuomba kupitia kwao. Kisha alafu mkuulize wewe msufi, kwani wewe huombi kaburi pale? Ukasema wale kuombea shafaa mbele ya Allah. Tofauti yangu mimi Quraysh na wewe nini na mshirikisha Allah? Sisi tusema wallahi aqul lakum shay. Hawa jamaa wanaomba makaburi hawezi kufanya mjadala na Abu Jahal. Wallahi ahlif lakum billah. Kwa sababu kila watakachokisema kwa Abu Jahal na shirki zake alizokuwa nazo hadha Firaun hadhi umma, ana jawabu la kuwajibu wao wafanye hivyo hivyo. Mtu akatae hapa tumthibitishie. Kila walichokuwa kikifanya cha kuomba wale masanamu, sifikirie wajinga sana basi omba masanamu, fikiri ile wao wajua hii ni sura ya watu wema. Kama ukisoma katika Lata wal Uzza ni kina nani? Allat ni mtu mwema, alikuwa akiwapikia watu chakula mahajiji, akiwalisha. Alipokufa akatengeza ile sanamu ukumbusho, wakawa waomba kupitia kwake. Sasa tofauti iko wapi? Alafu hebu wapeni aya za Qur'an. Kwa mfano mwambie hebu soma aya za Qur'an, utawalingania na aya zipi? Moja, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Basi pia waambie wale wanaomba maiti hizi aya. Hizi aya wape wale. Muulize yoyote anaye hawa kuburiuna, akienda kuwalingania kwa mfano leo Makureish, akaambiwa wewe ndo walingania Makureish, muulize utaanza vipi? Kila akisema nyinyi mfanya hivi, mwambie na wewe kwani ufanyi na hili, na wewe kwani hufanyi hili. Utakuja kuta kuwa mengi katika yale wanaoyafanya na wale walikuwa wakiyafanya. Na jaribu utapata hawezi kujibu chochote katika yale ambayo ni hujja walikuwa wakizitumia wale mushriki Quraish eti dhidi ya Mtume Muhammad sallam, na zote zikaanguka. Yajibu an tutahhara almasajid anil bid'i washirki walmaasi. Sheikh Al-Fawzan anasema ni wajib kuisafisha misikiti kutokamana na uzushi na ushirikina na maasi. Liannaha lillahi azza wa jalla, sababu misikiti ni kwa ajili ya Allah peke yake. Fala yakunu fiha illa ma yurdi Allah azza wa jalla, ndani yake hakufanywi isipokuwa kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tad'u ma'a Allahi ahadan fi hadhihi almasajid, usiombe pamoja na Allah yoyote katika hii misikiti. Au tastakhdimu a'dha'akum bisujudi lighairi Allah azza wa jalla, au mkatumia viungo vyenu kumsujudia siku Allah azza wa jalla. لأن هذا شرك أكبر كالذي يسجد للصنم أو للقبر أو يسجد للوثن، كما يقول hii ni shirki kubwa kama anayesujudia sanamu au kaburi au lolote alichukulia kama sanamu lake. Fahadha yasjudu li ghairi Allah azza wa jalla, huyu amsujudia asiyekuwa Allah azza wa jalla. Hamjaona nyinyi zile klipu za wale wanaosujudia mashekhe wao? Hamjaona? Utakusema shaona mtu yuaje atokako amsujudia shekhe wake mpaka chini. Sasa mtaka kuambiwa nini zaidi ya hivi? Hudhud aliwaona watu kule Saba Yaman wakisujudia jua, akaja kumshtakia nani? Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam.
Inni ra'aytu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha 'arshun. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, nimempata mwanamke kule ndiyo kiongozi wao mfalme. Wa utiyat min kulli shay, amepewa kila anachokihitajia. Kisa wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, mmemwona yeye na watu wake wasujudia jua pasi na Allah. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shetani amewapambia amali yao. Kisha mpaka akafikia kusema alla yasjudu lillah. Jamani, hudhud ndege bwana ajua kuwa sujudu hapelekewi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, pasi na yoyote mwingine katika viumbe wa Allah. Na kuna watu bwana mvaa kanzu na kofia bwana msikitini, shekhe amekaa mbele hata hawaambii, amekaa hivi bwana afurahi watu wanapomaadhimisha. Aingia mtu aje yuri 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 mpaka chini ya miguu yake amsujudia, kisha iwasimama afurahi kweli kweli. Hivi hamuoni kama hawa ni dajajila? Afala taqilun? Wallahi aina dhahabat aluqul. Lakini twaja pale pale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala mazito, afa ghayra Allah ta'muruni a'budu ayuha aljahilun. Washirikina ya akhi ni majahili, ni watu wana jahili ya kupita mipaka. Mtu aende akamsujudie binadamu mwenzake bwana, ambaye pale pale akishikwa na tumbo la kuarizana enda chooni kule na aweza kuarisha mpaka akafa pale, kisha nkusujudie? Vipi bwana? Hatuna tofauti yote mimi na wewe. Nikusujudie wewe na wewe ni kiumbe kama mimi? La, nitamsujudia yule aliyeniumba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ama kiumbe wewe la, humiliki madhara wala manufaa kwa nafsi yako, wacha kwangu mimi. Huna unachokimiliki kwa nafsi yako mwenyewe, wacha kwa mwenzako, wewe mwenyewe. Kwani huo unamsujudia hawi mgonjwa tena mkampeleka nyinyi wenyewe, gharama juu yangu, gharama juu yako, si wewe ulikuwa mwomba. La haula wala quwwata illa billah. Angalia juzi juzi sijui kulitokea mafuriko wapi hizi nchi ambazo waabudu masanamu. Basi jamaa wakimbia mafurikoni, eti anambeba yule sanamu wake enda naye. Ya ghabi, ya ghabi, we huoni kwa huyo sanamu wako hakuweza kukuokoa wewe na hayo mafuriko, imebidi wewe umuokoe, umbebe kwenye mabega yako wamuokoa, kisha bado hufikirii kuwa huyu hamiliki chochote juu, alafu yule yule enda kumweka mahali kwengine, kisha wamsujudia wamuomba sanamu. Ana tofauti gani huyu na yule anayemuomba mwanadamu mwenzake amsujudia? Wallahi yasjuduna lahum, na ile hakuna mtu aweza kukataa. Na mpote gani linalofanya hivi? Mapote mawili, kama si mshia sufi, hawa wawili, ashia wasufia ndio wanaofanya mambo haya. Na hii ni shirkun akbar inayomtoa mtu katika Uislamu. Usimwambie anayemsujudia sanamu wewe afanya shirki na wewe umsujudia mtu huko, nyote wawili mwafanya shirki. Ashahid fi qawlihi fala tad'u ma'a Allahi ahada amrun bi ikhlas ad-du'a lahu wahdahu, tuamrishwa hapa kumtakasia Allah dua peke yake. Wa qawluhu ahadan ya'ummu kulla mad'uwin min duni Allah sawa'un kana malakan أو نبيا أو وليا أو شجرا أو حجرا، يعم كل من دعي من دون الله عز وجل فإنه يكون شركا أكبر. نهابا فلا تدعو مع الله أحدا، هيني نكرة في سياق النهي تفيد العموم، وإنجيا ndani yake wote wanaomba pasi na Allah, awe ni malaika, awe ni mtume, awe ni wali, uwe ni mti, iwe ni jiwe, aingia kila anayeombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yakunu shirkan akbar, ni shirki kubwa kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, shirki kubwa. Nafikiri ilaeleweka. Dua ni ibada tukufu, hapelekewi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Basi shida zako zote muelekezee Allah subhanahu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah, hivi ndivyo alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimuomba muombe nani? Allah. Wa idha sta'anta Fasta'in billah, ukitaka msaada mtake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kusudiwa kile ambacho hakuna mwenye uwezo nacho isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.